Zitamsaidia mtu akiwa katika njia ya kuitafuta elimu. Ummat al-Islam, mtakuwa na kumbukumbu ya khutba iliyopita tulipoeleza namna ambavyo tunavyotakiwa kuyaendea mambo ambayo sisi ndiyo yanatuuma katika ardhi hii, na hasa tumeshushwa katika kuendesha mambo hayo. Nikaeleza katika khutba iliyopita namna ambavyo tutanyanyua hamasa zetu ili tufikie katika malengo ambayo yatakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sababu ambazo nimezieleza katika khutba iliyopita ni elimu. Hatufikii katika lengo ambalo tunalolitaka kama tukiwa wajinga. Na nikagusia namna ambavyo kuna watu wanamwaga sumu kwa vijana wetu ambao wanatafuta elimu hii, kuwaeleza kwa elimu ambayo wanaitafuta ni elimu ya kikafiri. Na nikaeleza tunatakiwa kuhamasisha vipi ili mradi wawe katika mstari sasa, wasijione wametoka katika yale maeneo na sisi watuone kama tumewakata pande. Ndio leo tutaona namna gani mtu akitaka afanikiwe katika hiyo elimu lazima awe na taa ya kuitafuta hiyo elimu. Ummat al-Islam, taa ya kwanza ambayo itamsaidia mtu katika kutafuta elimu ni at-taqwa wa muraqabatullah, ni kumcha Allah kikweli na kumchunga Allah pekee. Na takwa ni kisaidizi kikubwa sana katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, si katika jambo la elimu pekee, isipokuwa hata katika matatizo ambayo yanayotupata kwa hivi sasa. Kama hatuna takwa na kama hatujafanya muraqabatullah subhanahu wa ta'ala, tutatoka katika mstari, tutatoka katika lengo. Matokeo yake tutajiona tumerudi kule ambapo Allah subhanahu wa ta'ala hataki turudi. Ummat al-Islam, Allah anasema katika sura Al-Baqara aya ya 282 kuonesha takwa ni kisaidizi kikubwa sana, bali mtu kabla ya kuendea mambo awe na takwa bimaana. Allah anasema katika sura hiyo, wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Allah anasema mcheni Allah, Allah atawapa elimu. Sharti lazima tuwe na takwa bimaana, pindi ambapo tutapokuwa na takwa, pale ambapo tunaendea mambo, hasa jambo la elimu, Allah atatufunulia elimu ambayo tunayoitaka na atatuongoza katika maeneo yaliyo mazuri kabisa. Lakini tukikosa takwa, na hii sauti inatakiwa iwafikie vijana wetu, lazima wawe na takwa. Vijana wetu wanatoka katika maadili, wanatoka katika migo ya kutafuta elimu. Matokeo yake wanajiona wanakaa muda mrefu katika kutafuta elimu, alafu hakuna chochote ambacho wanachokipata, kwa sababu wamekosea mwanzo. Na ukikosea mwanzo usifikiri utatengeneza mbele. Lazima sasa turudi, na inatakiwa urudi chini sasa na ukae na utafakari wapi tumekosea. Na tukiona kama hatuna takwa katika nafsi zetu, basi sasa ndipo ambapo tunatakiwa tujadili imani zetu, tuzirenew imani zetu. Ndugu zangu katika imani, Imamu na Shafi rahimahullah, historia inatueleza bwana mkubwa huyu alikuwa na akili ya ajabu sana katika elimu. Alikuwa na uwezo wa kuhifadhi kuliko ni vile ambavyo wewe unavyoelewa. Lakini siku moja alipatwa na mtihani, kila akihifadhi hifadhi yake inatoka.
au kile alichohifadhi kinatoka. Ndipo Imam Shafi akasema, shakautu ila Waki'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yuhda li'asi. Imam Shafi anasema shakautu ila Waki'i, ilikwenda kumshtakia Wakii. Wakii ni shekhe wake. Sua hifdhi, kwa sababu hifdhi yangu ilikuwa mbaya, kila nikihifadhi yanatoka, kila nitapotaka sasa kuhifadhi akae yanatoka. Anahifadhi chumbani, akitoka nje anafanyaje? Yameondoka. Ndipo akafunga safari kwenda kwa shekhe wake Wakii. Shekhe Wakii akamwambia, wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, akampa habari kwa elimu ni nuru. Elimu ndugu zangu katika imani ni nuru, kwa sababu inakutoa katika kiza cha ujinga unaingia katika nuru ya ufahamu. Kwa hiyo akasema fa arshadani au akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru llahi la yuhda li'asi, na nuru ya Allah haiwezi ikamuongoza mtu asi, haiwezi ikamuongoza mtu ambaye ana takwa. Narejea tena kusema takwa ndiyo sababu pekee na imani ni sababu pekee itatufikisha katika malengo ambayo tunayotaka, lakini kinyume cha hapo tutakuwa tunaponda maji kwenye kinywa. Ndugu zangu katika imani, ni nani asiyetaka nuru kumuongoza katika lile ambalo analoelekea? Ni nani asiyetaka muongozo katika lile ambalo anataka kulielekea? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, anasema as-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diyaun. La kwanza ndugu zangu, tukitaka tufanikiwe, tushikamane na sala. Swala ni nuru, swala ni taa itakayomuongoza mtu katika malengo ambayo anataka. Lakini lilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, vijana wetu ambao wamo machuoni humo na wamo katika vyuo vya dini hivi ambavyo tunavisomesha, jambo la sala kwao hakuna. Na mtu akitaka aonekane Muislamu, basi siku ya mahafali na Uislamu wake utakuwa ni kanzu na kofia, lakini vipindi vya sala vinampita tu, hana habari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu nuru was-sadaqatu burhanun, na sadaqa ni hoja. Sadaka ni hoja. Kama watu hawataweza kujitolea mali zao katika kuipeleka mbele dini ya Kiislamu, basi aelewe mtu huyo ana hoja ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasabru diyaun, na subra ndiyo taa. Kwa hiyo vitu vitatu hivi vyote vinategemeana, as-salatu was-sadaqatu was-sabru. Hasa mwanadamu anapopatwa na matatizo anatakiwa awe na subra ya hali ya juu. Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anawalipa wenye kusubiri, analipa malipo yao pasina hisabu, subra. Lakini tunapopatwa na mitihani, tunapopatwa na kutikiswa kidogo, kama hatukuwa na subra tutafeli ndugu zangu katika kuendea mambo. Lazima tuwe na subra na lazima tujifunze Waislamu. Sisi Waislamu ni watu wa kusahau sana, tunapitwa na mambo, tunapitiwa na mambo mengi, lakini ni haraka sana katika kusahau. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoisema. Abdullah ibn Mas'ud katika kwa hiyo mwanachuoni yoyote yule akitaka apate faida lazima idara wakati uwe mzuri kabisa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni qaida nabawiyya, anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Uzuri wa Uislamu wa mtu kuachana na jambo lisilomhusu. Waislamu wangapi wanaingia katika mambo ambayo hayawahusu, yaani mambo ambayo yanawahusu hawana habari nayo.
Matokeo kashakuwa mtu mzima sasa, hata Suratul Fatiha hajui. Kashakuwa mtu mzima sasa, hata kwenye rukuu ya nini hajui. Kashakuwa mtu mzima sana, hajui chochote, anakuja kuuliza maswali ya ajabu kabisa. Ndio tunaona mwezi wa Ramadhani unapoingia, mtu anauliza swali, unamwona kama mtu huyu ni jahil jahil murakkab, kwa sababu idara waktihi ni mbovu, wakati wake kupanga ni mbovu, hajui aanze na lipi amalizie na lipi. Jambo la tatu, ndugu zangu, jambo ambalo itakuwa ni taa ya kumsaidia mtu ambaye anatafuta elimu ni ihfadhi ilma bil amal. Elimu uhifadhi kwa matendo. Elimu si kujaza mabuku tu. Watu wakiingia chumbani, wakiingia barabarani kwako wanaona mabuku tu, lakini elimu lazima ifasiri na matendo. Hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea katika. Kana khuluquhu al-Qur'an. Mtume tabia yake ilikuwa ni Qur'ani. Mtume aliifasiri Qur'ani ikawa ni maisha yake. Lakini leo tuulizane, Qur'ani ndio maisha yetu sisi? Uislamu unatufundisha hivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tunapotaka tupate elimu, lazima elimu ifasiriwe kwa matendo. Allah anasema katika sura Fussilat, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Anasema waman ahsan, ni nani aliye mzuri wa maneno, ni nani mzuri wa dawa wa kuwaita watu kuliko yule ambaye daa ila Allah, amewaita watu kwa Allah, njooni kwa Allah, alafu si kawaita peke yake, wa amila salihan, na yeye akaifasiri wito ule kwa matendo. Wa qala innani minal muslimin, akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Huyu ndio mzuri wa maneno. Huyu hasa ndio Uislamu wa kweli, sio yule mtu anasema ittabi'u aqwali wala tattabi'u af'ali. Kuna wanazuoni waliowahi kusema maneno hayo, fata maneno yangu wala usifate vitendo vyangu. Bali kuna shekhe alisimama akawa anawakataza watu kuhusiana na kuvuta sigara. Sigara ni haramu, sigara haifai, ina madhara kadha kadha kiafya. Lakini baada ya kutoka pale kukaa pembeni, akawa anavuta sigara. Ndipo muumini mmoja akamfuata akamwambia, alam kunta tanhana ani shurbi dukhan, wewe sio kwa tukataza kuvuta sigara? Akasema khudh kalami wa da'a min dukhani, chukua maneno yangu, achana na sigara yangu. Kweli ndugu zanguni, elimu hii itakuwa na faida? Haiwezi kuwa na faida. Ndugu zanguni, Allah aliposema katika sura Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, alijua fika mtume ni kiigo chema, alijua fika mtume ni kiigizo chema. Mkitaka kufahamu dini yenu, basi mfuateni mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, katika kila jambo ambalo linahusu dini, na si dini tu, mtume mpaka katika maisha ya kijamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiigo chema. Ndipo Allah akasema katika suratul Ahzab aya ya 21 hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtu yoyote akitaka mafunzo, hakuna haja kwenda kuchukua mafunzo kwa mtu mwingine, amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliishi vipi? Mtume aliyaendea vipi mambo? Mtume alipanga vipi mambo? Mtume alipanga vipi mipango mpaka akafanikiwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika dola, na watu wakubwa katika ardhi hii wakawa wanamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa sasa Mtume akisema watu wote wanatetemeka. Lakini ndugu zangu, kama Mtume hakuwa ni kiigo kwetu, basi tutegemee mambo yetu yanafashe, mambo yetu yanafeli, kwa sababu hatujamfanya Mtume ni kiigo. Waislamu tunaendea mambo kihamasa, hatuendei mambo kielimu. Lakini tutapoendea mambo kielimu tutanali, tutafaulu katika ulimwengu. Na Na wasiokuwa Waislamu watatuogopa kwa sababu na watatuheshimu, na tutapomwita mtu moja kwa moja atafanyaje? Ataingia katika Uislamu. Lakini hawezi tukamwita mtu aingie katika Uislamu akiona sisi wenyewe kwa sisi kwa sisi hatukubaliani, sisi kwa sisi hatupendani, sisi kwa sisi hatuhurumiani. Ni nani utakayemwita aje katika Uislamu? Uislamu ambapo mtu akipita barabarani kule akiona msikitini watu wanasukumana. Leo kuna misikiti imefungwa, ukija kuuliza sababu zao ni sababu tatu, ni sababu za kidunia, sio sababu za kidini, si sababu za kidini. Ni watu wamekaa kidunia tu, sasa wanagombana. Kwa hiyo misikiti leo imefungwa, watu hawasali, hasara iliyoje. Kwa hiyo lazima ndugu zangu turudi katika lile lengo ili tupate kile ambacho tunachokusudia kukipata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، ndugu zanguni, taa, baadhi ya taa ambazo nimezitaja ambazo itakuwa ni sababu ya kupata kile ambacho tuna hamu nacho, lakini kinyume cha hapo tukashika taa ambazo si taa kweli kweli, itatupoteza, itatuingiza katika njia ambazo si. Kwa hiyo taa ya nne ambayo itamsaidia yule ambaye anayetafuta elimu ni taallumu al-adab ma'a al-ilm. Hapa ndipo wanaotafuta elimu wamefeli katika hili jambo. Kuwa na adabu, kuwa na adabu kwa kile ambacho wamekisoma. Hapa tumefeli, hasa sisi ambao tunaotafuta elimu tumefeli hapa, tena kufeli kukubwa kabisa. Mtu mwenye elimu hawezi kuwa mkali kiasi hicho, atakuwa mkali kwenye mambo fulani fulani, lakini pindi anapokuwa anatoa somo kuelekeza watu au kumwelekeza mtu wa makamu yake, anatakiwa awe na adabu. Na hasa wale watu ambao wanaojiita watu wa sunna wamekosa adabu. Wale watu ambao ndimi zetu kali kuambia na kuwaelekeza, utakuta wana adabu za ajabu kabisa, japo zingine zimepungua mipaka, zimechupa mipaka, lakini ukija kwa watu hawa ambao wanaojinasibisha na sunna wamefeli katika uongozi wao, hawana adabu. Elimu lazima uwe na adabu. Elimu lazima ikufunge funge, ikufinye finye, uwe na adabu. Inakufanya elimu usiwe mkali, au unachunga na nani unaongea naye. Unaongea na mtu mzima, unaongea na mtu ambaye hajui kabisa, au unaongea na mtu aina gani? Ndio hapa kuna usia mzuri kabisa, usia wa mwanachuoni aitwaye Habibu ibn Shahid. Yeye alikuwa akimuhusia mwanawe alipokuwa anakwenda kuchukua elimu ya hadithi, akaeleza maneno yafuatayo, akamwambia: ya bunayya, ewe kitoto changu, ishabil fuqaha wal ulamaa, fatana, kuwa karibu na wanawazuoni, kuwa karibu nao sana, wataallam minhum, na jifunze kwao, wa khudh min adabihi, na chukua adabu yao, jifunze adabu kwao. Fa innahu ahabu ilayya, anamwambia kuwa na adabu wake. Kwa nini? Tofauti na utawala wa Umar, utawala wa Abubakar, wa utawala wa Mtume Abubakar, Umar walikuwa watu watiifu. Ali akamjibu jibu dogo sana, akamwambia wafuasi Ndio wafuasi wa watu hao wote, lakini wafuasi wangu mimi ambao wananifuata ni kama wewe. Kweli mfuasi anakuwa na kauli kali, hana adabu, haiwezekani ndugu zangu. Kwa hiyo lazima adabu iwepo, hasa utaposoma kwa shekhe ambaye ana adabu, lakini ukisoma kwa watu ambao sio tafeli. Ndugu zangu, kuna faida ambazo unazipata ukisoma kwa mashehe. Kwanza, faida ya kwanza na al-ibtidau bisalafi salih. Ukisoma elimu yako ukiichukua kwa mashehe, kwanza utakuwa mambo yako unayafanya kama salafu salih, watu wema waliopita. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, ataasi bi akhlaqi sheikh, utaliwazika na tabia za shekhe. Kuna baadhi ya mashehe ambao Allah amewapa ucha Mungu, ukimwangalia usoni mtu anapata hamasa. Kule kumwangalia usoni hajakwambia kitu, unapata hamasa, unapata hamasa. Kwa hiyo hizo ni faida mbili ndugu zangu, tuondoke nazo, na yale niliyoeleza nyuma, ili elimu yetu iwe ina faida. Sio unakaa kwa mtu lolote au kwa mtu yoyote unakaa kuchukua elimu, haiwezekani. Elimu ina miko, na miko yake ndio hiyo ambayo nimeeleza mimi hapa, kusoma kwa mashehe. Lazima usome kwa mashehe ili upate tabia iliyo nzuri. Lakini ukisoma hata mtu mwingine akikuangalia anasema huyu si mwanafunzi wa fulani, huyu mwanafunzi wa fulani, basi hana haja ya kutaka kwenda kwa fulani. Akimwangalia kwa shehe wake anaona ala, ndio maana mwanafunzi kakosa adabu kama alivyokuwa shehe wake. Ndugu zangu, lazima tukae chini tuendee mambo vizuri ili tufaulu ndugu zangu. Na tukifanya vizuri kabisa, Allah ameahidi atatunyoshea mambo yetu. Allah atatunyoshea. Ala wasallu ala nabiyikum alhuda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qa'iman qadiman. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad واخذل من خذل دين محمد. اللهم أهلك الكفرة والملحدين. اللهم أهلك الكفرة والملحدين. اللهم أهلك الكفرة والملحدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن